Yani loot, yani kuna wizi ama ufujaji wa mabilioni ya pesa pale Kenya Ports Authority.
KPA billions loot. Kenya Ports Authority.
Hivyo ndivyo gazeti linasema leo hii.
Lakini Luchevia.
Sasa wanasema ya kwamba kuna stakabadhi ambazo zimeonekana, explosive documents kutoka kwa whistleblowers, zinaonyesha jinsi kuna ujanja ambao unafanyika katika utoaji wa kandarasi na contracts ambazo zinatiwa pale.
Mm. Eh. Yes. Yes.
Kuna secret tenders and blatant breaches of procurement laws zinaonyesha kwamba kuna uchafu mwingi sana wa pesa ambazo zinafujwa. Wanasema Kenya Ports Authority iliweza kusukuma mradi wa shilingi bilioni 100, iliweza kusukuma ujenzi wa barabara kwa shilingi bilioni 8.3 na kuna shilingi bilioni 2.7 za kandarasi ya zile cranes za kubeba mizigo.
Mm.
Sasa nyingi ya hizi projects ambazo zinazungumzia ni unbudgeted, 100 billion unbudgeted capital projects ndani ya Kenya Ports Authority. Ni habari ambazo ziko pale. Tukiendelea na gazeti hili, ukurasa wa pili, two Shabab terrorists found guilty for 2019 Dusit ambush. Nakumbuka uvamizi uliofanyika pale Dusit, watu 21 wakapoteza maisha yao.
Yes, yes.
Sasa Mohamed Abdile Ali na Mohamed Abdi Ali jana katika mahakama ya Kahawa Law Courts waliweza kupatikana na hatia. Inasemekana kwamba Januari tarehe 25 mwaka 2018 walianza kupanga mikakati ya kuvamia Dusit. Hawa ndio walikuwa facilitators, hawa ndio walikuwa wanatuma pesa, hawa ndio walikuwa wana facilitate movements, wapi watakaa hao majambazi. Sasa wamepatikana na hatia.
Mm.
Ukurasa wa pili pale, yule father wa kanisa la Katoliki, padre, alizikwa jana, Father John Maina.
Mm. Oh, John Maina.
Sasa alipozikwa hapo jana, viongozi wa kidini na waumini wengine walitoa wito kwa serikali ihakikishe kwamba uchunguzi unafanyika tuweze kujua kipi kilifanyika. Habari njema ni kwamba Boniface Mwangi alipatikana hapo jana, hatimaye alipatikana kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania pale Horohoro, akasaidiwa kufika Lunga, akavuka kuingia upande wa Lungalunga, kisha akasaidiwa kufika Mombasa.
Mm. Hatimaye. Mm. Mm.
Alikuwa ameshindwa, anashindwa hata kutembea, anasema aliteswa na maafisa wa usalama kutoka Tanzania.
Oh. Kuna vile tunaambiwanga wanakuanga wakarimu, hata wakikukamata wanakuomba tu.
Tukiendelea pale katika ukurasa wa 7, Raila Odinga sasa anataka bunge la seneti liwe bunge la juu, yani upper house, kama ilivyokuwa zamani.
Uh-huh. Eh.
Anataka sheria ibadilishwe, bunge la seneti liwe upper house.
Mhm.
Yani kila kitu ambacho kinapitishwa katika bunge la kitaifa lazima kipitishwe na bunge la seneti, iwe kama vile ilivyo katika nchi ya Marekani.
Mhm. La seneti. Mhm.
Jana alikuwa pale katika bunge la seneti akakutana na maseneta wakazungumza. Alikuwa na kamkunji yake pale jana pamoja na viongozi wa bunge la seneti. Ni habari ambazo ziko pale, lakini habari nyingine ni kwamba kuna shule moja Wilbroda, a public primary school in Bomet, imepewa agizo na mahakama waondoke, yani shule iondoke hapo katika hilo shamba 10.6 acre land juu ya mzozo wa ardhi.
Ah?
Hii ni shule ya serikali, ina wanafunzi 500, St Michael's Primary School in Bomet. Sasa mahakama jana, Justice Omolo Linet akatoa agizo ya kwamba hiyo shule sasa waondoke kwenye hiyo nini, hilo shamba la ekari 10.6 kwa sababu ya mzozo wa ardhi.
Oh.